Lakini huyo anayempenda pia anampenda mwingine. Let's wish them well. Nonsense. Wacha nende nitafute breakfast. Chakula unajua haiwezani kukuacha hata ukue aje.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, kama kuna kitu yenye hufai kulazimisha ni mapenzi, ya? Na saa zingine pia kila kitu ndio ifanyike kwenye life, lazima Mungu ndio aliweza kupanga. Mtu kama ilipangwa awe wako atakuwa wako, na kama haikupangwa awe wako hawezi kuwa wako. Na saa zingine pia ni vizuri sana ukiona mwenzako pengine amemove vizuri ama kuna blessings zimeanza kukua kwenye maisha yake, unafaa tu ubonge fiti about the blessings because tujakataa. Unaweza kuwa pengine mlikuwa mnafanya tu content, lakini mwenzako kumbe alikuwa ashakufolia, ni venye tu hakuwa anataka kukuambia because pia kustay pale hivyo kukuwa professional pia inakuanga amazing sana. Guys, after Dem wa Facebook kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye page yake na kuweza kufanya big announcement, something that a lot of people wamekuwa wakingojea, na pia a lot of people wamekuwa wakiuliza a lot of questions wakitaka kujua huyu mrembo anakuwa na mtu ama anaga mtu, because Dem wa Facebook ni mtu mwenye sio rahisi ujue siri zake na sio rahisi pia ujue mambo zake za kindani, because saa zingine nasemanga that aje inakuanga fiti sana kuficha vitu zingine, because once umeanza kuzifungua ama once umeanza kuambia mafans wako ama watu wako kila kitu about your life, saa zingine haikuangi poa. Unapatanga like watu wanakuzoea design fulani yenye hata ukikuja na new thing wanazoeanga tu like, we ni mtu wa kuleta tu the same thing, washakujua wewe unalalanga wapi, mtu wako ni nani, unakulaga nini, unapandaga matu ukikuja town ama unakuwa na gari yako. Sio poa kukua like kuweka vitu zingine wazi kwenye mtandaoni, because siku moja hizo vitu zinaweza fanya zikurambe, yeah? So after Dem wa Facebook kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kuweza kufanya announcement about mtoto wake, Oga Obinna ameweza kutuma message fulani pale hivyo kwenye page yake, na hii message inabonga aje ama hii message inamaanisha aje? Obinna kumbe alikuwa already ashaingia kwenye like alisha fall in love na Dem wa Facebook, because hakuna mtu mwingine mwenye Obinna anabongelelea, yeah? Tunajua Obinna and Dem wa Facebook the way walikuwa naishi, walikuwa naishi vizuri, like the life ilikuwa amazing, the vibe ilikuwa amazing. Na hata ukiangalia video za nyuma sana Obinna wakifanya kazi na Dem wa Facebook, ilikuwa inaonyesha vizuri that these two people already walikuwa in love. Dem wa Facebook alikuwa anampenda Oga Obinna na Oga Obinna alikuwa anampenda Dem wa Facebook. Na the only thing ama something that unafaa kujua, saa zingine unaweza kuwa unapendana na mwenzako na kuendana na job yenye mnafanya, inabidi tu umevumilia because once, sorry guys, once umeingia kwenye mapenzi na your workmate inakuwa ngumu sana, ama inakuwa inafanyanga hata inaweza haribu hiyo job, yeah? Na pia inakuwa ngumu sana kuendeleza job after mshaanza ku fall in love, because kitu yenye itakuwa kwenye mind hata time yenye mnafanya kazi ni mapenzi tu, yeah? Na that's the first reason, because saa zingine watu wanaweza jiuliza aje, kama ni ukweli Obinna hakuwa anapenda Dem wa Facebook, walikuwa tu wanafanya kazi, yeah? Mbona saizi after Dem wa Facebook kuja pale hivyo kwenye page yake na kuweza kuannounce that ako na mtu wake already na pia anatarajia kupata mtoto, mbona tu hiyo time ndio Obinna sasa pia anaweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kutuma other some messages, yeah? Kuna message fulani yenye Obinna ametuma pale hivyo, na sio kitu ati ni rahisi, na sio ati ni message hivi hivi tuchukue lightly. Oje saa zingine tunaweza ona kitu kama ni comedy, tuone kama ni vipindi ama madrama za mtandaoni, na kumbe boy child ako serious about something that anabongelelea ama something that ana go through, yeah? But saa zingine pia nasemanga aje, ukipata chance tumia hiyo chance vizuri. Chance kama gani? Ukipata mrembo mwenye amekufolia, Mwenye mnaendana, mwenye vibe ina match, na pia unaona like this person nikiwa na yeye life yetu inaweza kuwa best, walai usiwahi mwachilia mkono. Na pia kwa warembo, ukipata boy mwenye unaona like this boy akona future na tukiendelea kujituma na yeye tunaweza fika mahali, usiwahi mwachilia. Because once tu umemwachilia, walai kuna someone mwenye pia anamspotingi. Ukimwachilia tu hivi, kuna mwingine mwenye anangojenga tu umwachilie. Yeah? Na kila kitu inakuwa na time yake. Ukiacha hiyo time yako vitu kama ulikuwa na luck ama kama ulikuwa na hiyo chance ya kukaa na yeye, then uache hiyo chance ipite, walai hiyo chance kurudi inakuwa ngori sana. Because saizi, for example, venye Dem wa Facebook ameannounce ako na hiyo pregnant, anangojea kukuwa na mtoi. Saizi hata Obinna afanye nini, hata wakiweza kurudiana, already watu washajua Dem wa Facebook alikuwa na mtu na huo mtu already hadi ako na mtoi na Dem wa Facebook. So Dem wa Facebook already wajua, once ushakuwa na ushazaa na mtu fulani, mnakuwa kama family. Sio mambo ya boyfriend na girlfriend tena. Hii inakuanga family already. Yeah? Sasa hizi I don't think kama ni the right time ya Obinna kutokelezea kwenye mtandaoni na at least kuweza lakini ni poa ameweza kutokelezea akaweza kubonga kenye iko kwa heart na ikaweza kumtoka, because angekosa angevumilia tu na hiyo stuff ingeweza kumuumiza sana. Na sisi wote tunajua Obinna alikuwa anapenda Dem wa Facebook, tulikuwa tunaiona hata kama alikuwa na act, because alikuwa anataka kustay akuwe professional, but alikuwa anampenda. The same thing na Dem wa Facebook pia alikuwa anampenda OGA OBINNA. Na mliona the way Obinna alikuwa na treat Dem wa Facebook time yenye Dem wa Facebook alikuwa pale hivyo kwake, like alikuwa anamtreat vizuri kama sister, kama lover, hakuwa anamtreat kama mfanyikazi mwenzake. Yeah? So saa zingine pia opportunity inakuja once na ikishaenda ishaenda, hata ukuje ulie aje kwenye mtandaoni, I don't think kama inaweza haribu, inaweza tengeneza kitu yoyote pale hivyo, because once umekuja kwenye mtandaoni, the only thing that watu watakusaidia nayo yenye guys mnajua ni kukuchekelea tu. Yeah? Because hakuna mtu mwenye ajui story ya Obinna na Dem wa Facebook penye wametoka. Na kila mtu alikuwa anatarajia hii kitu yenye saizi Dem wa Facebook ameweza kuannounce ikuwe ni yeye and OGA OBINNA. Kama ni mtoto ni yake na OGA OBINNA. Kama ni wedding ni yake na OGA OBINNA. But haikuenda hivyo because Obinna pengine alikuwa anataka tu wamalizie tu pale hivyo kwenye kazi, then from after kazi kila mtu aende kivyake, because kila mtu alikuwa na maisha yake hata before waweze kumeet. Obinna alikuwa anapiga content zake, Dem wa Facebook alikuwa anafanya content zake, though hatukuwa anajua kama alikuwa na dating hata before apatane na Obinna, hatujajua, because sio rahisi ujue kila kitu about somebody, na sio rahisi pia ama sio poa pia kuchimba sana kutaka kujua maisha ya mtu ya ndani. Vitu zenye tulikuwa tunajua about Dem wa Facebook ni ma content zake, zile majoke zake, yep. But mambo ishaharibika, ndio Obinna ametoa maoni yake, na acha tungoje tujue itakuwaje because mambo ni mob. Yeah? Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video. Na ingia pale hivyo kwenye comment section useme wewe maoni yako ni gani about history ya OGA OBINNA and also Dem wa Facebook. Na tuendelee kusupport OGA OBINNA, tuendelee kusupport Dem wa Facebook because tunawapenda sana, hao ni our brothers and sisters. Bye bye and see you in the next video.